Hii imekuja mara baada ya taasisi ya Direct Aid Zanzibar kujenga kisima katika skuli ya Dunga Msingi kulikokuwa na mahitaji ya upatikanaji wa maji safi na salama. Akizungumza mara baada ya makabidhiano ya kisima kilichojengwa katika skuli hiyo, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Asha Ali Makame amesema bado kuna mahitaji mengi ikiwemo ukarabati wa skuli hiyo ambayo majengo yake ni machakavu, hali inayopelekea kuvuja kwa maji wakati wa mvua.
Hali kadhalika kwa upande wa majengo, majengo yetu ni machakavu, wenyewe mkiangalia mnayaona, hayana rangi, hayavutii, isitoshe yanavuja. Miundo mbinu mbovu kabisa ya kupitia kwa ajili ya walemavu, na hapa pia tunao walemavu ambao wanachukuliwa kwa vigari. Inabidi unafika unamnyanyua mtoto unamuingiza ndani na kigari chake unakibeba unakitia ndani. Kwa hiyo tukipata ufadhili wa kujengewa hizi miundombinu pia na sisi zitatusaidia, tutaepukana na ile kumnyanyua mtoto kumuingiza ndani.
Sambamba na hilo, mwalimu Asha amesema kuna haja kubwa ya kuwekewa miundombinu kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili kuwarahisisha kupata elimu. Aidha, ameomba kusaidia sare za skuli na mabuku kutokana na kuwa na baadhi ya watoto wanaosoma katika skuli hiyo ambao uwezo wa wazee wao ni mdogo katika kuwahudumia.
Nawaomba tu wafadhili wengine kama wapo au wajitokeze. Tuna changamoto nyingi kabisa. Tukiangalia hali halisi ya wanafunzi, wazee wao wengi wao ni maskini, wanakuja skuli uniform mbovu, viatu hawana, inabidi tunachanga skuli, wengine tunawapatia sisi uniform, viatu, angalau na wao wajisikie wale watoto. Kwa hiyo misaada ya uniform, viatu, mikoba ya skuli pia tunapokea.
Shirika la Direct Aid limekuwa likitoa misaada mbalimbali ya kijamii ikiwemo uchimbaji wa visima. Amor Khamis, ZCTV Habari.